Mambo yako bien, okay. Maisha ziko sawa, yani coming all the way, ila mambo yako bien, all day. Maisha ziko sawa, yani coming all the way, ila mambo yako bien, bien, okay. Maisha ziko sawa, yani coming all the way, na mambo yako bien, all day. Maisha ziko sawa, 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 coming all the way, ila na mambo yako bien.
Lakini leo kidogo hali yake afadhali kuliko jana tulivyompeleka hospitali. Alitushtua.
Kwa hilo tunatakiwa kushukuru, ila inabidi tujipange kwa ajili ya matibabu mazuri zaidi.
Lakini pia usingemdanganya Nuru. Huwezi kujua labda angeweza kuchangia chochote.
Yule mwache kwanza, wewe mwenyewe unamjua jinsi wifi yako alivyo.
Lakini sasa ndo inabidi tuwai. Isije kama ndo yale yale ya kipindi kile. Alafu tukaanza kurupushana hapa.
Naliwaza ile shamba la bondeni lile, kuna mteja amepatikana, ila ndo najionea tabu kweli kuuza seti ya familia.
Na sasa kuna haja gani ya kukaa na mali na wakati mnao uwezo wa kuigeuza na ikawa pesa? Na isije ikawa kama ndoo ya wale wenye ng'ombe wengi na mashamba mengi, na mwisho wa siku akawa anaendelea kuteseka.
Hilo nalo neno. Ehe, kwa hiyo naona semaje?
Wala muende tu kule mkajadiliane na wenzio, lakini pia muangalie, msiye mkaa mmekaa tu na wakati mnao uwezo wa kujikwamua.
Kidole, yani nilikuwa nakufikiria hapa sasa hivi.
Mambo yanaendaje huko sister?
Ah, hivyo hivyo tu. Kwanza pole kwa alokukuta ndugu wangu. Mungu atakusaidia, utapata tu kazi nyingine, sawa?
Amina dada, ila kuhusu ule mpango wetu itabidi unisamehe kwa kweli.
Ah, hata usijali. Maana hata hivyo nina vijisenti kidogo hapa kutoka vikoba na kwenye upatu. Kwa angalau yani ninapo hata pa kuanzia. Japokuwa navyo naona kama havitoshi.
Dada, hauoni kama sio poa kujiingiza kwenye madeni mengi wakati biashara yako bado haijakamilika?
Unajua mambo mazuri yanahitaji kujitoa mdogo wangu. Hata hivyo ni yani nimebakiza tu swala la usajili na account. Mambo mengine yaanze. Japokuwa navyo naona kama
Madeni sister.
Sasa unafikiri kuna jinsi gani tena hapo kidole nyingine?
Jinsi ipo ukituliza kichwa dada.
Ah, haya sawa. Tutaongea baadaye bana. Mimi nipo hapa napanga panga nguo.
Haya bana, poa, baadaye.
Haya.
Uko vizuri mwenzangu. Hey, Moza, unajua ndio maana mume wako hatokitoki nje huko. Yaani kimekolea nazi kweli kweli.
Mama bwana. Sasa nazi si ziko tu hapo nje shambani eh? Tena bado kidogo tujwe nazo chai. Sasa mama, vipi tena kuhusu kuwekeza kwenye saluni yangu?
Kwenye saluni yako tena? Mimi nikafikiri unaongelea kuangalia biashara nyingine. Hebu eti kwanza daftari nione unaendeleaje.
Tena bora hata ulivyoniulizia hilo daftari. Maana kila ninapokaa niko nalo, umenifundisha na siku hizi mambo yamekuwa marahisi. Tena wazungu wanakuambia smooth.
Naona mapato na matumizi hapa. Lakini sasa mbona naona kama matumizi yamezidi sana kuliko mapato?
Mama, si unajua tena sasa hivi ndo mjukuu wako naye anakaribia kuja.
Ndio.
Lazima nijiandae kidogo kuhusu Pampers, nguo vya mtoto. Wewe mama, si unajua maandalizi ya mtoto mwenyewe umezaa.
Biashara iko hivyo. Sasa sikiza nikwambie. Unajua kwenye biashara unatakiwa wewe mwenyewe pia ujilipe mshahara. Umenielewa? Mfano unapata labda faida yako 100,000. Basi katika 100,000 unachukua 20,000 unajilipa ili usiweze kula ile faida yote. Yaani ukifanya hivyo basi biashara yote inakufa.
Na naona hii sasa ndio imeshakuwa shule sasa.
Ah, ndio hivyo tunakwenda. Manake vitamu ndio vinakuja sasa.
Na lazima uvitolee jasho.
Haya bwana mama Lengo.
Uko vizuri.
Asante, endelea basi na chakula.
Hamna shida.
Ni taabu sana hii. Tatizo nini sasa? Eh?
Bosi, shikamoo bwana. Na tena ninasumbua mzee.
Ah, marahaba marahaba. Afadhali umekuja kijana. Magari yangu yote yanasumbua.
Afadhali nitapata hela ya chai hapa.
Kwani kule ashakutimua?
Waliniondoa kitambo mzee.
Nilijua tu mimi. Watu hawapendi ukweli. Sasa utakuwa na fundi hapa. Mkimaliza nakuja moja kwa moja ofisini. Mimi wacha nitembee kidogo kwa miguu hapa nifanye mazoezi. Asante.
Sawa. Shida yake imeisha hivi. Inasumbua nini? Oh, nigee maji mwanangu. Nikate kiu kwanza hapa maana sielewi mzee.
Hadi maji. Vipi kijana? Tayari?
Hapo fresh kabisa mzee wangu.
Safi kabisa, safi kabisa msharafu. Wewe kijana hatari sana. Hata ukinunua peremende waandika.
Napenda kufuatilia mambo yangu mzee, inasaidia katika kupanga mambo yangu.
Ingekuwa umri unaruhusu ningekupa kazi. Uko makini sana kijana.
Lakini kama ujuzi ninao mzee na kazi naiweza, kwa nini umri tatizo?
Ah, hilo ni kweli. Inapaswa kuangaliwa vema. Kwa sasa naweza nikakupa maarifa na uzoefu katika kazi ili uwe makini. Na wewe utanisaidia katika gari zangu, sawa?
Hamna maneno mzee wangu.
Basi vizuri. Kwa sasa tunaanza na haya, sawa? Baadaye mengine tutayajenga. Eh, kijana?
Sawa bosi.
Eh, asante sana.
We Nuru we. We Nuru, sina kuita we.
Hivi Mangi, unajua mimi matani yako mengine nakuaga siyapendagi.
Asema mala mama, kumbe naona wababe wako ase. Ehe. Ni wapi unakimbilia huku sasa hivi mama?
Na hela hapa nimeona kama 600,000 naenda kumtumia supplier wangu hapo.
Mama la mama. Hela zote hizo unatembea nazo kwenye begi mama la mama. Uogopi kukabwa mama? Usingemtumia tu kwenye simu mama la mama.
Yaani ungejua hivi vile ninavyovidunduliza. Yaani ungenionea hadi huruma ndugu yangu.
Halafu nimekumbuka. Bosi Mega jana aliniulizia ase umefikia wapi?
Bado napambana. Hebu kwanza niache kwanza niende kwanza. Maana ukishaanzaga stori zako haziishi leo.
Haya bwana mama la mama.
Poa baadaye. Haya.
Ufike salama bwana.
Poa poa.
Haya.
We Nuru, ulifikiri utanikimbia mpaka lini?
Amna mama, mimi nilikuwa nakutafutia hela yako.
Mbavu mkubwa we. Watu mnakuja mjini hapa hamfadhiliki wala hamwe. Kwanza sisi kulasa kibao wewe. Mjinga sana we.
Mama.
Nakutafutia hela zako na hiki nini? Pumbavu mkubwa we.
Sasa mama, mbona umechukua 500,000?
Tena una bahati sana. Nilikuwa naenda kukufanyia kitu mbaya usingetegemea.
Ibua, ibua,
Ibua sauti zetu,
Ibua, ibua,
ibua huduma zetu,
kuboresha huduma za fedha kote zifike mjini vijijini, kuchochea ubunifu kwa huduma, sauti zihamasishe mabadiliko.
huduma ziendane na mahitaji yetu, kwa njia salama ya kutunza fedha zetu.